Gavana wa Turkana leo anafungua rasmi sherehe za utamaduni wa Sisibo mjini Eldoret. Ni sherehe ambazo zinajumuisha makabila yote yanayoishi katika kaunti ya Uasin Gishu. Tunaungana naye mwanahabari wetu John Wanyama. John, tuarifu zaidi.
Naam, Nimrod, sherehe hizi hii leo zinafunguliwa rasmi vile uliweza kusema na gavana wa Turkana Nanok ambaye atawasili hapa wakati wowote kuanzia sasa, na vile tumeweza kuarifiwa kwamba sherehe hizi ambazo zinadumisha utamaduni wote katika kaunti hii ya Uasin Gishu, kwani utakumbuka kwamba kaunti ya Uasin Gishu ina makabila yote ambayo yanaishi hapa, takriban makabila 45 hivi ambao wanaishi hapa. Na hii leo ni siku kuu kwa wale ambao ni jamaa na ndugu zetu wa Turkana, na kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale nyuma, ni furaha tu, licha ya kwamba mvua inanyesha hawajaweza kujinyima raha. Wanasema liwe liwalo, utamaduni lazima wadumishe na walinde. Pengine tuzungumze na waziri ambaye anahusika na mambo haya na masuala ya utamaduni. Waziri, habari na pole kwa mvua ya asubuhi na kijibaridi kikali. Joseph Kurgat, pengine tamaduni hizi mnanuia ni nini hasa mnalenga pengine kufaidika na tamaduni hizi?
Asante sana Wanyama. Jina langu ni Joseph Kurgat. Mimi ni waziri ambaye nahusika na elimu na kitamaduni katika serikali yetu ya Uasin Gishu. Tuko na furaha siku ya leo kualika Wakenya wote waweze kujumuika nasi. Tumeandaa tamasha ya Sisibo. Sisibo ni jina lingine la Eldoret Town, na kama serikali ya kaunti tumejiandaa tuwe na cultural festival wiki nzima. Imeanza jana na itakamilika tarehe 13 Ijumaa. Tulionelea ni vyema tuwe na nafasi kwa watu wote ambao wanaishi Uasin Gishu. Tumebarikiwa kama Uasin Gishu tuwe na jamii zote, karibu 90% of Kenyans wanaishi Uasin Gishu. Tukaonelea njia moja ya kuweza kuleta pamoja watu wetu ni kupitia kwa tamasha kama hii ya culture, na tunashukuru sana watu wameitikia mwito na wamekuja ili tuweze kushiriki na kusherekea cultural diversity yetu. Na kama serikali ambayo inaongozwa na gavana wetu mpendwa, tulionelea vyema pia ya kwamba itatusaidia ku promote tourism. Kwa sababu kwa kaunti yetu tuko na tourism sites nyingi, na tukaonelea ni vyema watu waweze kujua na kuelewa ya kwamba pia tuko na hizo sites wanaweza tembelea, na tunaamini ya kwamba itatusaidia kama serikali ya kaunti na vile vile kama serikali ya Nairobi ama national government. Hapa tuko na vitu vingi ya kuona. Tutakuwa na chakula ya kienyeji, vile vile tutakuwa na mavazi ile ya zamani, vile vile tutakuwa na artifacts ambayo watu wetu wataona vile watu walikuwa naishi hapo zamani. Tunaamini ya kwamba culture ni the way of life ya watu wetu, na culture inatusaidia inasaidia kila jamii kuweza kujitambulisha in a very unique way, na culture inatusaidia, ni maisha. Kwa ufupi, culture ni maisha ya watu wetu.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana waziri. Pengine Nimrod, tuweze kuona mama hapa ambaye ameanza kutengeneza vitu zake. Mama, pengine usonge karibu na mimi hapa. Ni nini sasa unafanya hapa? Pengine utuonyeshe tu kwa manufaa ya wale ambao wanatuona.
Niko hapa nikishaka unga, na hii unga ni ya wimbi, na tunaendelea kushaka tukienda hivi.
Ehe. Ehe.
Hii ni unga ya zamani, ilikuwa inatumika zamani.
Hii ilikuwa inatumika zamani. Ehe.
Hii inaitwa yani kishaki ya sasa koitabai koisiet. Hii ni kerebet yenye iko na wimbi ndani yake, tunaita unga.
Ehe.
Alafu sasa naiendelea nikishaka, niko sasa kushaka.
Ehe. Naam. Na hii mawe inaitwaje pengine katika lugha ya Kikalenjin?
Naitwa koitabai.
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 Naam. Naam, pengine mama tuangalie tu hapa ni Nimrod, kama kwa muda mfupi tu pengine tuweze kukuonyesha hapa kuna vyakula mbalimbali. Kabla mahindi ambayo yako sasa ambayo ni mahindi ya kisasa, tunaweza kuona kwamba kuna mahindi, pengine mama usonge hivi kidogo mpiga picha wangu aweze kuona. Kuna mahindi ya zamani. Hapo najua kweli Nimrod unayakumbuka na unayatambua, unajua ni kwa nini.
Na hapa wanasema kwamba hii mbegu lazima pia ihifadhiwe. Na pengine mama, hii ni nini na ilikuwa ina umuhimu gani? Angalia kamera huko.
Hii inaitwa legetiet. Huwa wamama wanatumia wakati wakijifungua, wanatumia wakifunga nguo yao. Alafu sasa hii kisha kuna nguo ya zamani ambaye inaitwa nyorgit. Huwa wamama wa zamani tulikuwa tunavaa kama nguo ya kisasa vile nimevaa sasa. Alafu kuna shanga hapa.
Tuonyeshe hiyo shanga.
Hii shanga huwa tunavalisha hivi. Ha? Kwa kisamani kwetu sasa tulikuwa tunavaa hivi.
Naam. Ilikuwa na umuhimu gani ama ni urembo tu na maridadi?
Ilikuwa ni urembo tuseme sasa ni kama starter ya saa hii.
Naam. Pengine Nimrod inaitwa?
Inaitwa muiyo kabit. Muiyo kabit.
Okay.
Aha.
Naam, asante. Pengine Nimrod tuongee na jamaa mmoja hapa wa mwisho kabisa. Njoo hapa ndugu yangu, pengine tuone umevalia kirasmi kabisa. Si kawaida kuona mavazi kama haya katika eneo hii. Unaitwa nani na mbona uvalie mavazi haya na yana umuhimu gani katika jamii ya Kalenjin?
Kwa majina naitwa Herbalist Richard Chongwa Chepsom, kutoka mzaliwa wa Baringo lakini mkaaji wa Elgeyo Marakwet. Hasa hayo mavazi yenye unaona ya kichwa inaitwa Chepkulet. Chepkulet inavalishwa mtu kama anataka kupewa kiketi ya uongozi. Kama mtu anaheshimiwa anavalishwa hii kuonyesha kwamba amepewa jukumu katika jamii kama kiongozi. Na hii ingine yenye nimevaa upande hii inaitwa sambut. Sambut pia inavalishwa mtu kiongozi. Unakuta kwamba kuna nyimbo katika Kalenjin yenye nasema kwamba Rais Kenyatta wakati alitolewa kule Lodwar alipalishwa hii sambut kuonyeshwa kwamba amepewa jukumu ya kuongoza wa Kenya. So kwa hivyo mtu kama ni kiongozi anavalishwa sambut kwa ishara ya kwamba ya mamlaka yenye amepewa kwa ajili ya wale wengine. So nimevaa hii kuonyesha kwamba katika mila ya Kikalenjin walikuwa kithamini sana mambo ya mavazi kama ya uongozi ya kifalme na ya uongozi. So kwa hivyo vile nimevaa namna hii ninaweza kuonekana kama mimi ni kiongozi. Pia mimi ni kiongozi katika upande wa madaktari.
Naam, wewe chunga sana wale ambao wanahusika na wanyama, kwani hii ni mnyama gani ambaye ameweza kuchinja na kutengeneza kuchuna ngozi hii?
Kwa hii mimi sijui ni mnyama gani kwa sababu nilienda kwa kuna musham mahali ambaye inatolewa nikaenda nikaomba.
Naam. Naam, Nimrod, vile umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wale ambao wameweza kufika hapa, licha ya kwamba kunanyesha, wamejitolea, wanasema kwamba utamaduni wao lazima watashiriki, na vile kweli wamevalia nadhifu, wameng'ara. Pengine tuongee na huyu jamaa kidogo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Etabo Tulele Kitela.
Umetoka wapi?
Nitoka Turkana.
Turkana.
Ndio.
Umefika hapa kusherekea nini na mbona kunanyesha lakini bado mnasherekea?
Tunasherehekea cultural ya kitamaduni kwa kila kabila.
Naam.
Ndio.
Naam. Nimrod, wanaosema husema mwacha mila ni mtumwa, na hapa makabila yote 47 wamekutana hapa kuhakikisha kwamba wanadumisha utamaduni wao, na wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, wao hawako tayari kuacha. Na pia swala la kimsingi la sherehe hii ni kwamba ni utangamano kama ndugu na dada na kuweka amani. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu tunasema ni very nice tumdo tumdo, na wanaendelea kusherekea. Kwako Nimrod.